Zuchu na Diamond Platnumz mambo ni bulbul, yani mambo yao yanaendelea kama kawaida. Japokuwa Zuchu alijitahidi sana kuficha ficha baadhi ya vitu kwenye interview yake siku za hivi karibuni, lakini vitu ambavyo alikuwa anaviongea na the way alivyokuwa anaonekana katika sura yake akizungumza kabisa vinakinzana, havina hata uwiano ama havifanani. Na ndio maana asilimia kubwa ya watu wamesema kwamba Zuchu anajitahidi tu kukanusha, lakini ni kwa sababu tu hakutumwa aongee ukweli, na ndio maana anajingatangata. Lakini the way anavyozungumza na maswali anavyoyajibu, unaweza kuona kabisa kwamba kuna namna, kuna jambo ama kuna kitu, wala si bure. Leo hii wawili hawa wamebambwa, aisee Kiswahili kigumu. Leo hii wawili hawa wamebambwa wakiwa wamevaa sare sare. Tuliwahi kuona kwenye kapo nyingi sana. Hata Petty Imani na Kuache, I mean hata Petty Imani wa Kuache pamoja na Esma Platnumz walishawahi kuvaa sare sana tu. Moze Iyobo na Ntezeke, yani zile kapo zile ambazo zilitikisa tikisa, kama ni sare tu wameshawahi kuvaa. Even Paula pamoja na nani na Rayvanny ni watu ambao walikuwa wanavaaga sare japokuwa wao hawajaachana. Tunazungumzia wale watu ambao walikuwa wamevaa hadi sare, wanashona sare ama wananunua sare, lakini kiko wapi mpaka leo hii imebaki historia. Kwa watu ni kama wanamwambia Zuchu, Zuchu dada yetu, Zuchu mdogo wetu, wala usifarijike kwa kununuliwa kitu sare, kusema tumevaa sare basi hatutoachana ama kitotokea chochote kile cha kutokea. Inabidi tu ukae kwa tahadhari. Hili limetokea kupitia kwa Instagram jamani. Watu sijui wamempata wapi Zuchu akiwa amevaa hiyo pajama ambayo inafanana na Diamond Platnumz. Of course hii ya Diamond Platnumz ni post ya nyuma kidogo, hata mimi kuna siku nilishawahi kuiona amevaa pajama ya aina hii. Of course ni nguo za usiku zile za kulalia, lakini leo hii Zuchu naye amefumwa akiwa amevaa the same color, yani the way material yake, japo kwa mbali unaweza kuona kama zina utofauti, lakini si sana. Na kwa nini wanunue kitu ambacho kinakaribiana kufanana kama hakifanani? Kwa sababu kama hapo unavyotazama kuna hiyo rangi nyeusi, kuna hivyo vidoti vyeupe, kuna hizo kopa nyekundu zimepita hapo. Kwa Zuchu zinaonekana hivyo hivyo, na hata kwa Diamond Platnumz zinaonekana hivyo hivyo. Hawa watu wameshaanza kuvaa sare jamani. Zuchu alijitahidi kweli kukana, na hata siku ya tarehe 14 amekanusha vilivyo kwamba yani wala sio harusi yake, ila tu ni kuna show yake, yani ni yeye tu na mziki wake pale. Lakini alituthibitishia kwamba kwenye hiyo tarehe 14 ya mwezi wa pili ataingia pale na bebe wake. Kwa hiyo anatusi kwa yeyote yule ambaye atakaenda pale, basi pia aweze kuwa na bebi wake. Kwa hiyo watu hapa wapo wanasubiri, nikiwemo na mimi nasubiri kuona hiyo tarehe 14 Zuchu ataingia na nani mjengoni, kwamba ndiye mpenzi wake, na ni lazima tu atakuja naye kwa sababu ameshatuambia hivyo, yani ameshaiambia Tanzania nzima kwa ujumla. Of course na si Tanzania tu basi, bali ulimwengu mzima. Kile kipande kimetrendi sana, yani kwamba of course ukiachana na kutrendi, lakini pia ni kitu ambacho kinasikika kabisa kwamba pale mimi nitakuja na mpenzi wangu. Huenda hilo ndo jambo kubwa zaidi, lakini labda ameambatanisha na la kimziki, kwa maana kwamba basi tupige pale 2 in 1. Kama nitakuwa labda na show yangu ya kimziki ama kuna jambo kwa ajili ya mziki nimeandalia mashabiki zangu, basi pia waweze kupata huu utambulisho wa mpenzi wangu, kama ni pete, kama ni nini. Ni kitu ambacho watu wanakisubiri, lakini hili nalo limezua gumzo jamani. Hii issue ya kuvaliana sare sare, kuvaa sare sare, watu wakishafikia hatua hii jua kwamba wako deeply sana, wako in deep kwenye mahusiano yao. Na hapa inaonekana kabisa Diamond pamoja na Zuchu. Ukiachana na hiyo, leo Zuchu amekuwa akimposti Diamond mara kwa mara kupitia Insta story yake. Ukienda pale kuna posti mbili za Diamond, tena picha zake hizi alizopiga hivi karibuni. Kuna hii picha hapa ambayo niliona kwenye akaunti ya Diamond Platnumz ambayo amepiga kama siku ngapi zilizopita tu. Yeye Zuchu aliposti picha hiyo ya Diamond, then akaweka kimoji cha yule simba yule ambaye kama anatembea. Kwa kwake huyu ni simba wake. Ukija kwa upande mwingine akaja akaweka tena picha nyingine muda huo huo ya Diamond Platnumz without any caption, yani ameziweka tu hivyo. I say mambo ni mazito kweli kweli. Yaani unajua Zuchu hakuwaga kabisa na hii swaga.
Hakuwaga kabisa na lifestyle ya kumposti bosi wake, ya kumzungumzia bosi wake, yani kabisa hakuwa anayo. Kwa hiyo hapo unavyomuona hivi anamposti, sio kama bosi sasa, ni kama mubebe, ni kama mpenzi ambaye amekaa sana moyoni. Kwa naweza nikafanya chochote kile kwa ajili yake, no matter what people says, no matter nani atanisema hiki, atafanya nini hiki. Lakini kubwa zaidi, naye Diamond Platnumz ameenda kumposti Zuchu kupitia kwenye Insta story yake masaa kadhaa aliyopita. Aliposti lile bango, unafahamu Zuchu usiku wa tarehe 4 ya mwezi wa pili atakuwa pale pale kwenye kipindi cha Lulu Diva pale kwa mahojiano. Kwa tarehe 4, usiku wa tarehe 4, Zuchu yuko mahali pale ama atakuwa mahali pale kwa ajili ya mahojiano mbalimbali na Diva, Mahaba Ndindindi, atakuwa na Diva Divana. Sasa hapa alichokifanya Diamond Platnumz ni kuposti hilo bango, hiyo posta, then akaguna tu, akaandika tu afa akaandika na vimoji vya kuondoka ama vya kutembea. Hizi ni lugha zao ambazo wanaelewana wenyewe. Huenda Dai ameweka hivyo, yani ile kununa tu, kuguna, yani kwamba unaguna kwamba nijipitie zangu tu mimi, au labda amempa tahadhari kwamba hadi huko unaenda basi tu nyamaze mama, usizungumze mengi kwa sababu hata hatujapangana kuzungumza. Kwa hivyo ndivyo ilivyo jamani. Kwenye upande wa comments hapa ambapo Zuchu anaonekana amevaa sare na Diamond, huyu hapa akasema tumepigwa, mwingine akasema wenzetu wameshalala, huyu anasema jamani jamani, jamani, wanasema watu wache tulale zetu, wala hatuna stress za mapenzi, alafu wanatuletea zao saizi wafanye show ishe, mbwembwe za nini? Kwanza wao ndo wa kwanza kupendana. Mwingine akacomment hapa akasema kwamba yes, comment ni chache lakini issue nzima ndio kama hiyo. Huyu hapa anasema couple goal. Huyu anasema penzi la moto mpaka joto linaona wivu. Mwingine akasema Diamond ameanza kuvaa night dress za watu. Huyu anasema jamani, yani WCB kuna heka heka, wamevaliana na nguo, yani hawa mimi nilijua tutoka kipindi kile chali itawachoma, nilijua kuna namna. Huyu anasema wanahangaikia trending. Mwingine akacomment hapa akasema tuombe uhai. Wanasema hizi pajama si za 20,000 tu, hela ya Serengeti. Huyu anasema kwamba eti msanii mkubwa Afrika na haha na Chip Kiki wenzake wanajaza Arena 02. Kwa ndo hivyo, comment nyingi sana. Huyu hapa anasema nadhani hizi ni kiki, kama sio kiki basi another baby mama on the way. Kwa ndo hivyo watu ambavyo wamecomment hapa, wengine wanasema kiki, wengine wanasema mambo hayo. Kuna sehemu nilipita kwenye comment hapa nikaona mtu ameandika kwamba mambo hayo hata Esma na Petit Manta walishawahi kuyafanya, na hata wewe Diamond Platnumz tunaamini kwamba si mara ya kwanza kufanya hivyo, kama kitu kama hiko kwa mpenzi wako yoyote yule. Kwa hiyo huyu jamani ni Diamond pamoja na Zuchu. Zuchu amejitahidi sana kwenye interview yake kuficha ficha baadhi ya vitu, lakini wataalamu wa mambo walisema imeisha hiyo. Yaani hakuna hata haja ya kujieleza sana. Sisi the way unavyojibu tu hivyo tunajua kabisa kwamba, kwa sababu hata sifa za boyfriend wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano sasa hivi alitutajia, na sifa zote zina relate na Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho kipo kwenye wallpaper simu yake? Zuchu amemweka Diamond Platnumz. Sasa tutafsiri kitu kipi? Mengi sana aliyoyaeleza pale ni yanamhusu Diamond, sema tu hakutaka kuyaficha ama kuamini kuyaweka wazi. Lakini leo hii tunaona wameshaanza kuvaa sare hizo pajama, hatujui ni nani alimnunulia mwenzake, lakini wa kwanza kabisa kuonekana nazo ni Diamond Platnumz, then ndo akaja huyo Zuchu ambaye tunamuona hapo. Hazina mfanano sana, lakini ni dhahiri kabisa kwamba zimenunuliwa na mtu mmoja. Yes, zimenunuliwa na mtu mmoja, na kama wapenzi basi kuvaa sare ni jambo la muhimu. Kwa hiyo huyu ni Zuhura Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakipostiana sana siku ya leo, lakini zaidi hiyo video inayopita hapo. Je, ni mapema sana kuanza kuvaa sare sare ama hizi sare wewe unazitafsiri vipi ama unaelewa vipi wewe unapoona haya mambo? Utatoa comment yako hapo kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.